DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wake, msomaji ni Jacob Safari. Ukraine yapokea ndege zaidi za kivita kutoka Marekani. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR lasema wa Ukraine milioni 5 wameikimbia nchi yao. Na Israel yafanya shambulizi la kwanza la roketi katika ukanda wa Gaza. Habari kamili. Kiev. Ripoti zinasema Ukraine imepokea ndege za kivita kutoka Marekani kwa ajili ya kujilinda katika uvamizi unaofanywa na Urusi nchini humo. Kulingana na msemaji wa wizara ya ulinzi ya Marekani John Kirby, kwa sasa Ukraine ina ndege zaidi za kivita ikilinganishwa na wiki mbili zilizopita. Kirby lakini hakutoa maelezo zaidi kuhusiana na zilikotengenezwa ndege hizo au muundo wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alikuwa ameitaka NATO kutuma msaada wa ndege za kivita nchini humo. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema nchi hiyo itaipa msaada wa silaha nzito za kijeshi Ukraine kufuatia wito wa msaada uliotolewa na Rais Volodymyr Zelensky. New York. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR linasema watu milioni 5 wameikimbia Ukraine sasa kufuatia uvamizi unaofanywa na Urusi nchini humo. Akizungumza nchini Hungary ambako karibu wa Ukraine nusu milioni wamekimbilia, naibu kamishina wa shirika hilo Kelly Clements amelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuweka kando tofauti zilizoko kwa sasa katika baraza hilo na kutafuta njia ya kufikisha mwisho vita hivyo. Afisa mmoja wa shirika la kimataifa la wakimbizi IOM Antonio Vitorino amesema watu wengine zaidi milioni 7 ni wakimbizi wa ndani nchini Ukraine. Jerusalem. Israel imefanya shambulizi lake la kwanza la roketi baada ya miezi kadhaa katika ukanda wa Gaza jana, kama jawabu la roketi iliyorushwa kutoka Palestina baada ya machafuko yaliyotokea mwishoni mwa wiki katika msikiti wa Al-Aqsa. Jeshi la Israel pia limesema limewakamata watu watano katika ukingo wa Magharibi. Eneo hilo limevamiwa na wanajeshi wa Israel tangu visa vya ufyatuaji risasi mjini Tel Aviv vilivyosababisha vifo vya watu kadhaa katika taifa hilo la Kiyahudi. Kulishuhudiwa ving'ora kusini mwa Israel baada ya roketi kurushwa kutoka upande wa Palestina unaodhibitiwa na kundi la Hamas. Ila jeshi la Israel limesema roketi hiyo ilizuiliwa na mfumo wa ulinzi wa angani. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Colombo. Polisi ya Sri Lanka jana imewashambulia kwa risasi waandamanaji waliokuwa wanapinga kuongezeka kwa bei ya mafuta na kumuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine 13. Hii ni mara ya kwanza kwa polisi kuwashambulia waandamanaji kwa risasi nchini humo katika maandamano ya kulalamikia mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi kuwahi kutokea nchini humo katika miongo kadhaa. Maandamano hayo yamedumu kwa wiki kadhaa sasa. Maafisa 15 wa polisi pia wamefikishwa hospitali kwa ajili ya kupokea matibabu ya majeraha madogo waliyoyapata katika mapambano na waandamanaji. Polisi nchini humo imethibitisha kuwafyatulia risasi waandamanaji kaskazini mashariki mwa mji mkuu Colombo na kutangaza amri ya kutotoka nje mjini humo. Serikali ya Sri Lanka inaelekea kufilisika huku ikitakiwa kulipa dola bilioni 7 ya deni lake jumla la dola bilioni 25 mwaka huu. Kabul. Milipuko iliyozilenga taasisi za elimu imewaua karibu watu 6 wakiwemo wanafunzi na kuwajeruhi 11 katika kitongoji chenye wakazi wengi wa madhehebu ya Shia cha mji mkuu wa Afghanistan, Kabul.
Msemaji wa polisi ya Kabul, Khalid Zadran, amesema milipuko hiyo ambayo ilitokea kwa mfululizo wa haraka inachunguzwa na inahofiwa huenda idadi ya walioathirika ikaongezeka. Watu kadhaa waliojeruhiwa wako katika hali mahututi. Milipuko hiyo ilitokea ndani ya shule ya sekondari ya Abdul Rahim Shahid na karibu na kituo cha elimu cha Mumtaz. Bado hakuna ripoti kamili kuhusu walioathirika katika kituo hicho. Walinzi wa mitaa inayoelekea shule hiyo ya sekondari wamesema waliona maiti 10. Mashuhuda wanasema mshambuliaji wa kujitoa mhanga alijilipua ndani ya shule hiyo ambayo inaweza kuwa na wanafunzi 1,000. Hakuna aliyedai kuhusika na mashambulizi hayo. Nairobi. Polisi nchini Kenya inasema mwanariadha mwingine wa kike ameuawa katika mji wa Iten na msako umeanzishwa wa kumtafuta mpenzi wa mwanariadha huyo. Damaris Muthe Mutua, ambaye ni mwanariadha anayeshiriki mbio za masafa marefu aliyezaliwa nchini Kenya ila anaiwakilisha Bahrain, amepatikana akiwa amefariki nyumbani kwa mpenzi wake ambaye polisi wanasema ni mwanariadha raia wa Ethiopia kwa jina Koki Fai. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Keiyo, Tom Maruko, amesema Koki anashukiwa kuwa ndiye alimuua Mutua kisha akakimbia nchi hiyo. Inadaiwa huenda ikawa mauaji hayo yalifanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Kifo cha Mutua kinakuja baada ya kile cha Agnes Tirop aliyekuwa mwanariadha aliyewakilisha Kenya katika michezo ya Olimpiki na aliyewahi kushinda nishani 2 za shaba katika mashindano ya dunia ya riadha. Tirop alifariki Oktoba mwaka jana baada ya kuchomwa kisu nyumbani kwake Iten. Na hatimaye Berlin. Klabu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga SC Freiburg imetinga fainali ya kombe la shirikisho la Ujerumani DFB kwa mara ya kwanza katika historia yake. Klabu hiyo inayofunzwa na kocha Christian Streich imefuzu kwenye fainali baada ya kuishinda Hamburg magoli 3-1 katika mechi ya nusu fainali iliyochezwa usiku wa kuamkia leo. Klabu hiyo itajua mpinzani wake katika fainali usiku wa leo pale RB Leipzig watakapochuana na Union Berlin. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.